Asema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, adib ibnak fa innaka mas'ulun an madha addabtahu wa madha allamtahu wa huwa mas'ulun an birrika wa tawaiyatahu lak. Mfunze mtoto wako adabu, kwani wewe ni mas'ul juu ya mtoto wako. Vipi ulimpa adabu mzuri? Vipi ulikuwa ni mwenye kumlea? Na elimu ya aina gani ulimfundisha mtoto wako? Ulikimbiza elimu ya dunia akaipata mtoto wako, hajui hata kuswali. Ndipo utaona watu wanakuwa watu wazima, wanakaa wanakuja kuswali sala katika safu za mbele, hata subhanallah, kuswali sala hawaijui. Na huyo mtoto wako, asema Ibn Umar, wa huwa mas'ulun an, na mtoto wako ni mas'ul na ana jukumu lipi? Kukufanyia wema na kuwa ni mwenye kukutii wewe. Lakini kumbuka ewe mzazi, ya kuwa kabla ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kabla yake ilishuka aya gani? Yusikumullahu fi aulad. Ukimlea mtoto wako malezi bora.